Rubaba TV.
We've talked about Foley's courage. The champion has plenty himself. There's no question about that. And that's Foley down from that right hand. I don't know if he's going to make this one.
Nadhani iwe mwanamke au mwanaume, hata kama ulikuwa ufuatilii ngumi, ila mtu angekutajia jina la Muhammad Ali ni lazima tu utamjua. Huyu jamaa bwana, leo tuna kisa chake. Huyu jamaa bwana aligoma. Huyu jamaa alikuwa ni Marekani, Marekani mweusi, nadhani watu wengi mnamjua. Huyu jamaa bwana aligoma kwenda kupigana vita dhidi ya Vietnam. Matokeo yake baada ya kugoma, Wamarekani akiongozwa na rais wao wakaamua kumnyang'anya ubingwa wa dunia wa masumbwi. Ilikuwaje? Marekani na Vietnam bwana, nadhani kila mtu kwanza anajua Vietnam ni wale jamaa ambao wanavaa vikofia fulani hivi vipo kama miamvuli, ambao kwenye movie nyingi huwa wanakujaga watu wengi sana. Unakuta ukiwapiga watu 100 wenyewe wanakuja 1000. Yaani hawaishi, ndio sifa yao bwana. Wa Vietnam bwana waliwagaragaza Marekani. Kutokana na huyu jamaa bwana alikuwa ni bingwa wa dunia wa boxing, kwa watu wakaona bora wamchukue kwa sababu walijua hanajua, akawasaidia nchi yake. Huyu jamaa bwana aligoma bwana. Aligoma kutokana na nini? Akasema siwezi kwenda kupigana na watu ambao hawajawahi kunyanyasa. Umeona? Kwa hiyo akasema kwamba mimi kwangu sioni kama ni sahihi. Na huyu jamaa pia alikuwa anasifika bwana, alikuwa ni mtu wa dini sana na mtu wa misimamo. Yaani alikuwa hata akiitwa na mtu mwenye hela zake au rais au mtu mwenye wadhifa wowote, akisema ndio ni ndio, akisema hapana hapana, hapendi kuendeshwa. Bwana, hii ilipelekea kunyang'anywa mkanda wake wa dunia. Ila baadaye kutokana na vita ilivyoisha, jamaa alienda mahakamani, kesi akashinda, akarudishiwa vikombe vyake vyote na ubingwa wake wote. Bwana, huyo ndo Muhammad Ali. Ni mimi France Sweetbet Muhiche, napatikana social media zote kwa jina la France Muhiche. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare channel yetu pendwa. Asante.